Watu wangu, watu wangu, I'm back again mazee with a new bang. Anakuambia kijana mazee wa nguvu mazee amepotea, lakini nimerudi tena nakwambia. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza about what we call a rhesus incompatibility. So what is rhesus incompatibility? Hii ni ile situation ambayo unapata the mother, mama ako rhesus negative, but sasa mtoto unapata ako rhesus positive akiwa kwa tumbo. Simaanishi yule mtoto ambaye ati ako the pregnant mother. So I'm talking about the pregnant mothers, man. So hii situation huwa inatokeaga vipi? So ukiwa na ile rhesus incompatibility, this can lead to miscarriage. Unapata mama amepoteza mtoto, amepoteza mimba yake kwa sababu ya hiyo rhesus incompatibility. Sasa hiyo inajulikana vipi? Ndio maana unapata mama wote wakianza clinic wanakuwa na kitu inaitwa antenatal profile. So antenatal profile ni pale ambapo unapata mama anapimwa HB, kiwango cha damu, anapimwa blood group ambayo ni group gani, then anapimwa kitu kingine tunaitaga rhesus factor. So inaweza kuwa either rhesus positive ama rhesus negative, so depending. Then anapimwa kiwango ya sukari ambayo ni RBS, then tunapima syphilis, anakuwa screened na syphilis. So hiyo pia another thing anakuwa screened nayo ni pia TB, anaangaliwa kama anaweza kuwa na TB. So watu wangu, pia hiyo ni screening ambayo anafanyia katika hiyo antenatal profile. Urinalysis pia angaliwa kama kuna UTI, so vitu kama zile. Sasa pale mama anapojulikana kwamba ako na rhesus negative, tuseme let's say for example mama ako O negative. So mama akiwa O negative, it means kwamba ako na hiyo rhesus negative. Blood group ni O but rhesus. So huyu mama anafaa afanye nini? Huyu mama anafaa ataenda tu clinic kama wale mama wengine wa kawaida with non thing, hakuna complication ama nini. But remember at 28 weeks anakuja anadungwa kitu tunaita immunoglobulin D, ama utasikia watu wengi wakiita anti D, anti D, anti D, yani ni kucounteract sasa hata mtoto akikuwa ako rhesus positive, hiyo mimba isito. So inaitwa anti D, yani immunoglobulin D. So at 28 weeks anafaa adungwe anti D, anti D1. So baada pale mama ana progress na nini, anaendelea tu na zile kliniki zake za kawaida za kawaida. Then immediately after beza amejifungua pale, anafaa afanye nini? Anafaa tena adungwe anti D, now the next shot within 72 hours after mtoto ashazaliwa, yani within 3 days, manga 3 days. Then kuna kitu inaitwa direct Coombs test. Mtoto lazima afanyiwe Coombs test ndio ajulikane. Coombs test ni ile test ambayo inafanyagwa ili kujua pia mtoto ako na gani, je, rhesus ni gani? So ile Coombs test wanajaribu kuangalia kama kulikuwa na hiyo rhesus coagulopathy, yani rhesus incompatibility, vitu kama zile. So mama lazima, mtoto lazima atafanyiwa direct Coombs test, waangalie, yeah. So waangalie itakuwa vipi, ndio sasa wajue kwamba je, okay, unajua, je, wajue kama itakuwa na effect to the next pregnant, because unaweza fanya direct Coombs test kupata pia mtoto ako na rhesus negative, unaona kitu kama hiyo. So hiyo ndio ina determine whether you will give or you will not. So hiyo ni watu wangu. So mama, ukienda ukipata uko na inaitwa nini, uko na rhesus negative, make sure kwamba umefuatilia about anti-Ds. Wakati mwingine inaweza ikasahaulika bwana, mtu akakuwa na mbio akasahau kukuambia, but it's very important. Inaweza ikafanya ukapoteza zile mimba zingine ambazo unapata. Ukipata mtoto ako na rhesus positive, miscarriage inatoka. Unashangaa mbona mimba zako zinatoka kwa sababu ya rhesus incompatibility. So I hope watu wangu mmelearn something na nitazidi kuupload content, lakini mazee mnaniangusha bwana, subscribe pale bwana, at least jamani, jamani, and at least hata nikiingia, at least hata niwe nimefikisha 500 bwana. Tuendelee tu, tuendelee tu, tuendelee tu pole pole, tuendelee tu, nitazidi tu kugrow. Sawa sawa, bye bye.